Mwishoni mwa mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ilitoa maelekezo 6 mahsusi kwa upande wa Zanzibar ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilitakiwa kuyatekeleza. Napenda kukujulisha kuwa maelekezo hayo yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa kama yanavyoonekana katika nakala za utekelezaji wa ilani zilizowasilishwa kwa wajumbe. Naomba sasa kuwasilisha muhtasari wa utekelezaji wa ilani ya CCM kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia Novemba mwaka 2020 hadi Disemba mwaka 2024. Ndugu Mwenyekiti, kwenye eneo la uchumi, uchumi wa Zanzibar umeendelea kukua kutoka asilimia 5.1 mwaka 2021 na kufikia asilimia 7.5 mwaka 2024. Pato halisi la taifa GDP at a constant price nalo limeongezeka kufikia thamani ya shilingi trilioni 6.288 kwa mwaka 2024 kutoka shilingi trilioni 4.2 kwa mwaka 2020. Maelezo zaidi rejea ukurasa wa 8 wa vitabu vyetu tulivyovigawa. Ndugu Mwenyekiti, kwenye eneo la elimu, bajeti ya Wizara ya Elimu imeongezeka kutoka bilioni 265.5 kwa mwaka wa fedha 2021-2022 hadi kufikia bilioni 830 kwa mwaka 2024-2025, sawa na ongezeko la asilimia 212.6 kupitia bajeti hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bajeti hiyo serikali imejenga skuli mpya 116 zenye madarasa zaidi ya 2773 zikiwemo skuli 35 za ghorofa za msingi na sekondari ambazo zina mazingira mazuri ya kujifunza na kufundishia yaliyojumuisha maabara za kisasa, maktaba, kumbi za kufanyia mitihani na ofisi za walimu. Kwa ujumla, shule hizi ambazo nazizungumza za ghorofa zimejengwa katika maeneo mbalimbali mijini na vijijini. Ukienda pale Tumbatu utazikuta, ukienda Micheweni utazikuta, ukienda Mwambe utazikuta, ukienda Kiwani utazikuta, ukienda Makangale utazikuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla mazingira ya elimu kuanzia ngazi ya msingi, sekondari na vyuo yameimarishwa. Uimarishaji huo umepelekea kiwango cha ufaulu wa wanafunzi wa Zanzibar kuongezeka kutoka asilimia 55.4 kwa mwaka 2020 hadi asilimia 85.6 kwa mwaka 2023 kwa wanafunzi wa kidato cha 4. Kwa upande wa kidato cha 6, ufaulu umeongezeka na kufikia asilimia 99.9 mwaka 2024 kutoka asilimia 96.2 mwaka 2020. Kwa maelezo zaidi rejea vitabu vyetu kwenye ukurasa 31 hadi namba 33. Sekta ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya Wizara ya Afya imeongezeka kutoka shilingi bilioni 177 kwa mwaka wa fedha 2021 hadi kufikia bilioni 496 kwa mwaka wa fedha 2024, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 180. Serikali imekamilisha ujenzi wa hospitali 10 za wilaya na hospitali moja ya rufaa ya mkoa wa Mjini Magharibi. Aidha, huduma za kibingwa za upasuaji nyonga, magoti bandia pamoja na usafishaji wa figo zinapatikana katika hospitali ya Lumumba kwa upande wa Unguja na hospitali ya Abdalla Mzee kwa upande wa Pemba. Hospitali hizo zimeunganishwa na mifumo ambayo inapokea rufaa za wagonjwa kutoka ngazi ya huduma za afya za msingi hadi hospitali kuu. Katika kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba, serikali imefanikiwa kuongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 17 kwa mwaka 2020 hadi kufikia shilingi bilioni 40 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kwa maelezo zaidi rejea kurasa 33 na 34 wa vitabu vyetu. Ndugu Mwenyekiti, sekta ya maji, serikali imefanikiwa kupeleka huduma ya maji safi na salama katika shehia zote 388 za Zanzibar na kufanya upatikanaji wa huduma katika shehia zote kufikia asilimia 88.22.
Aidha, serikali imechimba visima 102 na kujenga matangi 25 ya ujazo wa lita milioni 144 pamoja na kulaza mabomba yenye urefu wa kilomita 785.9. Kwa maelezo zaidi rejea ukurasa 34 na 35 wa vitabu vyetu. Eneo la umeme, Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya umeme inaendelea kusambazwa katika visiwa vya Unguja na Pemba. Serikali imepeleka huduma ya umeme katika vijiji 222, 139 Unguja na 83 Pemba, sawa na zaidi ya asilimia 72.